Waandishi wa habari ni watu muhimu katika kufikisha taarifa sahihi kuhusu mambo yanayowahusu na kugusa mambo ya maendeleo ya nchi, kwani kupitia habari tunazozikusanya, kuchakata na kutolewa na waandishi wa habari kupitia vyombo vyetu vya habari, tunawawezesha wananchi kuwa na taarifa sahihi na kufanya maamuzi sahihi kuhusu masuala mbalimbali yanayogusa maisha yao binafsi, lakini pia kuhusu nchi yao. Serikali imeendelea kuweka mazingira rafiki ya matumizi ya teknolojia ya utangazaji, hasa maudhui mtandaoni, ambayo pia yamechangia kuongeza ajira kwa vijana. Takwimu zinaonyesha hadi kufikia April, yani April mwaka jana 2022, televisheni za mtandaoni zimeongezeka kutoka 552 hadi 663. Taarifa nilizonazo za mpaka jana, tupo zaidi ya televisheni za mtandaoni 800. Hili ni ongezeko kubwa sana, lakini blog na zenyewe zimeongezeka. Hizi takwimu za mpaka Aprili mwaka jana kutoka 134 mpaka 148, sasa hivi naambiwa ziko zaidi ya 155. Lakini pia kuna ongezeko kubwa la redio za mtandaoni ambazo zimetoka 25 mpaka 27. Hii yote inaonyesha kwamba kumekuwa na maendeleo makubwa katika teknolojia ya utangazaji maudhui mtandaoni. Ongezeko hili linatokana na nia njema ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inatekeleza kwa vitendo dhamira yake ya dhati ya kuhakikisha vyombo vya habari na waandishi wa habari wanafanya kazi kwa uhuru, huku wakizingatia sheria, kanuni, maadili na kutimiza wajibu wa kuwapatia wananchi habari za kweli na za kusaidia kuleta maendeleo. Ndugu zangu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama mnavyofahamu, kuongezeka kwa vyombo vya habari vya mtandaoni hapa nchini kunaenda sambamba na kuongezeka kwa habari za upotoshaji, kudhalilisha na zingine za kusababisha migogoro isiyo ya lazima. Na hii inasababishwa na sababu mbalimbali, ikiwemo baadhi ya vyombo vya habari hivi kuendeshwa na watu wasio na taaluma ya uandishi wa habari. Naomba kutoa wito kwa wanahabari wote kutumia vizuri uhuru huu mliopewa kikatiba na kisheria kwa kuandika mambo yatakayoleta manufaa kwa nchi yetu na kuwasaidia Watanzania kupata maendeleo. Niendelee kuwasisitiza kuepuka kuandika habari za kichochezi na zinazoweza kusababisha uvunjifu wa amani, na pia kuepuka kuandika habari zinazoenda kinyume na utamaduni wetu kama Watanzania, na kikubwa zaidi tuzingatie sheria zinazosimamia sekta ya habari. Naomba nitumie nafasi hii kuipongeza klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Arusha APC, yani Arusha Press Club, pamoja na washirika wake kwa kuona kuna umuhimu wa kuanzisha taasisi hii kwa lengo la kusaidia kuboresha taaluma ya habari na wanataaluma wanaofanya kazi zao mtandaoni ili waweze kuwa na weledi katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Naomba viongozi wa Arusha Press Club, kwa kuwa chama hiki bado ni kichanga, msikiache njiani, na badala yake hakikisheni kinasimama na kujiendesha chenyewe na hatimaye kiweze kutimiza malengo yaliyokusudiwa, yani TOMA. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, kama mnavyofahamu, Wizara ya Habari ndiyo yenye jukumu la kutunga na kusimamia sera zinazohusiana na masuala ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, kuratibu na kusimamia vyombo vya habari, mawasiliano ya posta na simu, kuendeleza tafiti na bunifu kwenye masuala ya TEHAMA, kuendeleza wataalamu wa TEHAMA, kuendeleza na kusimamia miundombinu ya mawasiliano nchini. Hivyo utekelezaji wa majukumu haya kutaiwezesha Tanzania kuimarika katika kushiriki uchumi wa kidijitali katika kufikia mapinduzi ya nne ya viwanda, yani Fourth Industrial Revolution, yanayowezeshwa na kuendeshwa na TEHAMA, na pia kuiwezesha tasnia ya habari kufikisha habari kwa jamii kwa haraka zaidi ya ilivyo hivi sasa. Ni faraja kubwa kwangu kuona ongezeko la waandishi wa habari mtandaoni, na hii ni kwa sababu ongezeko hili linasaidia kupunguza pengo kubwa la tatizo la ajira nchini kutokana na wimbi kubwa la wahitimu wa taaluma ya habari, lakini pia kukuza uchumi wa kidijiti. Niwaahidi kuwa Wizara ya Habari itaendelea kusimamia misingi ya uandishi wa habari bora na wenye kufuata malengo yaliyokusudiwa. Tunajua vyombo vya habari vimefanya mambo mengi makubwa sana katika kuimarisha umoja.
Sasa baada ya mradi kuwa unaelekea ukingoni na watu wameiva, wale waliokuwa wanashiriki kwenye mradi, tukaona kuna umuhimu sasa kuanzisha chombo ambacho kitakuwa kinasimamia yale ambayo Arusha Press Club ilikuwa inayafanya katika kipindi hiki cha mradi.
Na hicho chombo tumekianzisha si kwa ajili ya wenye waliokuwa kwenye mradi wala Arusha Press Club tu, ni kiko wazi kwa waandishi wa habari wa mtandaoni wa Tanzania nzima. Na ndio maana leo hata ukiangalia kwa watu tulioalika wametoka sehemu mbalimbali, kwa maana kwamba hiki chombo sio cha sehemu moja wala sio cha watu fulani, ni cha waandishi wa habari wa Tanzania nzima wanaojihusisha na masuala ya habari za mtandaoni ambao wana hiari ya kujiunga kwenye hicho chombo. Sasa masharti na vigezo yatatolewa baadaye, lakini hatua za awali, hatua za msingi tayari zimeshaanza, na hata hatua za kusajili wanachama tayari zimeshaanza. Mafanikio makubwa ya mradi ni kwamba walau tumekamilisha mradi na wanachama wote waliokuwa kwenye mradi wamekuwa mahiri, wengi wameanzisha vyombo vyao vya mtandaoni, wengine wamefika hatua ya kuajiri, wengine wamefanya kazi nzuri kiasi kwamba hata serikali yenyewe sasa imewatambua, na wengine wanaendelea kujitahidi kuandika habari zenye weledi ambazo kwa kweli zinachangia sana katika maendeleo ya nchi. Kwa hiyo naomba wale waliokuwa wanashiriki kwenye mradi kwa namna ya pekee tujipongeze kwa kujipigia walau makofi kwa hatua tuliyofikia. Pamoja na malengo hayo, lakini pia tuliona kulikuwa na tatizo kubwa la ajira kwa wanahabari. Mazingira yaliyokuwepo yalikuwa changamoto kubwa sana kwa wanahabari. Kwa hiyo pia tumeanzisha hiki chombo ili wanahabari sasa wapate mafunzo, wajengewe uwezo na wenyewe waweze kuwa sasa wamiliki, lakini waweze kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa demokrasia nchini kwetu, waweze kutetea haki za binadamu, utawala bora, lakini mwisho wa siku wanafanya yote haya wakizingatia uzalendo na values za nchi yetu. Kwa hiyo mradi umefikia hatua hiyo na leo tunauzindua rasmi.
Tumeanzisha TOMA. Tunalo jukumu kubwa sana, mwenyekiti wa bodi, na kuhakikisha kwamba TOMA hii haiendi kuwa kama nani zingine ambazo tunazijua, zipo nyingi tu, zipo nyingi tu. Tuhakikishe tunajikita kuhakikisha kwamba tunakwenda kuleta value, na sisi kama UTPC, kama nilivyosema kwamba Arusha Press Club ni sehemu kubwa ya UTPC, hiki kitu mlichokianzisha kinatuhusu. Kwa hiyo na sisi katika mipango yetu tutahakikisha tunapoweka mipango yetu tunaweka na mipango ya kuhakikisha kwamba kile kitu ambacho one of our member amekianzisha hakifi, kwa sababu tunaona manufaa mapana ambayo hii TOMA inakwenda kuleta, hasa kuziba gepu ambalo lipo katika kukusanya na kutoa habari. Makamu mwenyekiti amesema yako mambo ambayo yanaweza asiandikike kwenye mainstream media, lakini kwetu sisi yakaandikika. Yanawezekana kuandikika kwa sababu umiliki wetu hauna maslahi mengine zaidi ya maslahi mapana kwa taifa letu.
Sasa nikiona sasa leo tumefika kwenye hii hatua, nadhani kwamba ni hatua nzuri, kwa sababu waandishi wa habari ambao mara nyingi sana wamekuwa wakifanya kazi chini ya wafanyabiashara na wanasiasa, sasa wanapata platform ya kwao wenyewe ambayo sasa wanaenda kufanya kazi ya uandishi wa habari wa tija, naita uandishi wa habari wa tija, ambao kuna waandishi mwingine wakiufanya huko wanasema sisi hatuwezi kufanya kwa sababu labda mmiliki hawezi kukubaliana na hiki. Sasa waandishi wa habari wamepata sehemu nzuri. Kwa mimi napongeza juhudi ambazo zinafanyika na najua kwa kweli sisi TMF tunafurahia, lakini pia tunajua kwamba sasa tumepata wadau.
Je, online zipo na zipo nyingi nchini. Tuna maudhui gani kwenye hizo online? Ni jukumu la msingi sana, tunapaswa kuhakikisha kwamba tunakuwa na maudhui ambayo sasa inakwenda kuonyesha kwamba kweli kuna umuhimu wa kuwa na hivi vyombo vya mtandaoni na vinatoa maudhui ambayo inakwenda kuisaidia jamii kwa kiasi kikubwa na inaisaidia nchi yetu kupiga hatua. Kuwe na tofauti sasa na wengine ambao nao wanatumia nafasi zao, platform zao mtandaoni kuposti vitu mbalimbali. Kuna tofauti ya wewe ambaye umeelimika, umekwenda darasani ukasomea taaluma ya uandishi wa habari na yule ambaye hana ABC kabisa ya uandishi wa habari.
Katika kutekeleza majukumu yetu, tuliamua kwa makusudi kabisa kama DDA kufanya kazi katika kusaidia sekta ya habari. Hii ni kutokana na kutambua umuhimu wa habari katika maendeleo ya nchi na watu kwa ujumla. Katika kuamua kusaidia sekta ya habari, tuliamua kwa makusudi kusaidia eneo hili la habari mtandaoni.
Kwa kuamini kuwa ndipo dunia inapoelekea, na kwa hivyo kuna umuhimu wa kuhakikisha nasi kama nchi tunajenga uwezo wetu wa ndani ya nchi katika kutoa habari mitandaoni. Ninapenda kusema kuwa kwa kushirikiana na klabu ya waandishi wa habari Arusha APC, lakini hata UTPC mwanzoni ambao ndo tulianza nao, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kabisa kutimiza ndoto hii. Leo tunaona waandishi wa habari wa vyombo vya habari mtandaoni vikitambulika rasmi katika sekta ya habari hapa Tanzania, waandishi wa habari wa mtandaoni wakishinda tuzo mbalimbali za uandishi bora, na wengi wao wakiwa ni wale wote waliotoka kwenye kundi anzilishi la TOMA ambao walipata mafunzo mbalimbali ya namna ya kuboresha utendaji kazi wao. Lakini sasa pia tunashuhudia kwamba chombo hiki cha TOMA kinaanzishwa, na ninajua kwa sababu sisi kama mradi tunafikia mwisho, kitaendeleza kazi hii nzuri ambayo tumeianza, na sisi tuko bega kwa bega kuhakikisha kabla ya kufika mwishoni mwa utekelezaji wa mradi wetu tunawaunga mkono na kuhakikisha kwamba wana take off vizuri kuendeleza kazi hii ambayo tumeianzisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa tathmini yetu tunaona kuwa kazi katika kuendeleza tasnia ya habari hasa waandishi wa habari mtandaoni bado ni kubwa na inaendelea. Upo umuhimu wa kuwawezesha waandishi wa habari wa Tanzania kwa kuwajengea uwezo wa kutumia ujuzi wao kuhabarisha umma kupitia vyombo vya habari mtandaoni. Tuliowapatia mafunzo haya mpaka sasa ni wachache ukilinganisha na idadi kubwa ya wanaojihusisha na habari za mtandaoni. Lakini pia ipo haja ya kutafakari namna ya kuwawezesha vijana kuwa na matumizi chanya ya maendeleo ya teknolojia ya sasa, hasa teknolojia ya habari katika kuhabarisha umma na kujiletea maendeleo yao wenyewe. Tunaamini serikali kwa kushirikiana na wadau tunaweza kufanya kazi hii na kwa wepesi kabisa. Tunaomba mamlaka zinazosimamia tasnia hii ya habari kupitia ofisi yako zijielekeze katika kushirikiana na wadau wa habari kujenga uwezo huu badala ya kusimamia au kuratibu tu kama ambavyo inafanya sasa hivi. Tunaomba ile mamlaka za usimamizi wa vyombo vya habari ziende an extra mile, badala ya kuwa regulator tu au kuwa controller tu, lakini ziende kwenye swala zima la kujenga capacity ya waandishi wa habari. Na naamini hapo swala la usimamizi na uratibu litakuwa rahisi zaidi, kwa sababu waandishi wa habari watakuwa wamejengewa uweledi na ufahamu mzuri wa namna ya kucomply na sheria na taratibu na kanuni mbalimbali ambazo zinawala.
Suala zima la uzinduzi wa taasisi ya vyombo vya habari vya mtandaoni ni jambo kwanza la furaha, ni jambo ambalo linaleta maono mapya katika waandishi wa habari za mtandaoni, kwa sababu waandishi wa habari za mtandaoni tumekuwa tukidharaulika, tumeonekana tukiandika habari za uongo mara zote, tumeonekana kutokuthaminika. Wakati mwingine unaweza ukaenda ukafanya kazi ukasema mimi ni chombo cha habari cha mtandaoni, mtu anakuuliza ndio nini, wewe ndio nani? Lakini kwa uzinduzi wa taasisi hii hapa tunaenda kuleta mabadiliko chanya katika uandishi wa vyombo vya habari vya mtandaoni. Na mimi niwaombe waandishi wa habari wenzangu wa habari za mtandaoni, kama dunia imegeukia huku upande wa habari za mtandaoni, basi na sisi tufanye kazi kwa weledi, tufanye kazi zile ambazo unajua kazi hii sijaipika, maana kuna kule tunaita kupika habari. Andika habari iliyo sahihi na habari nzuri, fursa nzuri.
Kwa jina naitwa Frank Cleophas, ni mkurugenzi wa Cleo24 TV. Pia nimeweza kushiriki kwenye uzinduzi wa Toma Online Media. Kikubwa sasa sisi kama uandishi wa habari na kama wakurugenzi ni kuhakikisha tunaendelea kuandika habari kwa weledi, kwa kufuata misingi bora ya uandishi wa habari. Pia wale ambao tumekuwa tukiwaajiri kwa ajili ya kutusaidia kwenye habari, sasa walau nao waweze kujengewa uwezo mkubwa. Na tunachomba sasa kwa serikali iendelee kushirikiana na Toma kikamilifu, pia na vyombo vya habari au ile vile vyombo vyote ambavyo vimekuwa vikisimamia misingi ya habari. Lengo kubwa ni kuhakikisha hii tasnia ya habari inakuwa na heshima kama tasnia zingine zilivyo. Asante sana.